Mpenzi mtazamaji, takriban nusu saa imepita baada ya saa 12 saa za Afrika Mashariki. Bila shaka ndiyo hali ilivyo, manake tulikuwa moja kwa moja kuhusiana na taarifa inayofungamana na mgomo wa madaktari. Lakini karibu, nikitumai hujambo. Kipindi ni Jukwaa la KTN Alhamisi ya leo tarehe 21 mwezi Machi mwaka 2024. Mtazamaji, ni siku ambayo Kenya inaungana na mataifa mengine kuadhimisha siku ya mazingira, masiku ya misitu kunradhi, kote duniani bila shaka. Na ndio manake siku ya leo niko na washikadau kwenye sekta hiyo, watakuwa wanatupa mawili matatu kuhusiana na sekta hii, na ikizingatiwa kwamba ni siku ambayo inajiri wakati ambapo dunia mzima inakabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Tuko na wakulima, tuko na swala la kiangazi, swala la mafuriko. Bila shaka yote tutakuwa tunaangazia hapa. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva. Moja kwa moja nikueleze niko na kina nani. Niko na Antek, ni mratibu wa haki ya mabadiliko tabia nchi kutoka pale Femnet. Hujambo, karibu sana.
Sijambo, asante Wakesho.
Vile vile niko na Nehemiah Mburu, ni kinara wa mipango kutoka Africa Harvest. Hujambo, karibu.
Sijambo, nashukuru kwa kuwa hapo.
Naam, moja kwa moja kauli zako kwa kifupi kwa sababu ya muda, pengine leo ni siku ya misitu kote duniani.
Shukran.
Tunapozungumzia siku kama hii, wakati ambapo kama taifa tunapania kupanda miche bilioni 15 kufikia mwaka wa 2032, sijui kama taifa tunapiga hatua zipi? Nyinyi Africa Harvest mwafanya nini pengine ili kuhakikisha kwamba pengine mnachangia kama washikadau?
Nashukuru sana. Sisi kama Africa Harvest ambao ni shirika lisilo la kiserikali ama NGO, tuangazia sana kufanya kazi na wakulima, na kama tunavyojua ya kwamba mkulima anahitaji mvua, anahitaji mazingara ambayo ni itamwezesha kuongeza kipato na kupata kipato.
Naam. Naam.
Kwa hivyo pindi tu nchi inapoangazia mambo ya misitu, hata mkulima naye inabidi, kwa vile ako kwa ule mfumo, inabidi hata naye achangie. Kwa hivyo sisi kama shirika la Africa Harvest tunaangalia ni njia ipi ambao wakulima ambao tunafanya kazi nao watapata habari ambayo itawafaidi na ni vipi watachangia, kwa vile hata wao ni washikadau katika hii nchi yetu.
Naam, ili kuongeza bila shaka swala zima la uzalishaji wa chakula.
Yeah. Yeah.
Naam, siku ndio hii misitu tuadhimisha kote duniani, tuambiwa ukikata mti mmoja panda miwili. Washikadau wengine wamekuwa wakipanda panda. Je, tuko katika hatua mwafaka katika kuwafikia hizi miti bilioni 15 kwa mfano, ama ni ndoto ambayo hatuwezi tukafikia?
Asante sana Wakesho. Kama Wakenya tuko na ile agreement ambayo tumeweka ambapo tumesema kwanza katika UN tunafaa kuwa na 10% recover forest cover katika mji, lakini wakati huu tunaongelea 8.8 kumaanisha karibu tunafikia hiyo kiwango.
Naam.
But pia ukiangalia kama nchi tumesign agreements nyingi kama ile ya climate change ya kupunguza hewa chafu kutumia upanzi wa miti. Sasa sisi kama Femnet kazi yetu sana ni kutumia kina mama ama kuhimiza kina mama kuhifadhi misitu, na siku hii ni muhimu zaidi juu inatumiwa sana kuangazia hayo maneno ya upanzi wa miti na sana sana kumobilize zile community waweze kupanda miti zaidi. So nafikiria tunaendelea vizuri kama serikali inaweza kuwa na ile goodwill, kumaanisha pia wananchi wanaweza panda miti kutosha.
Naam. Bila shaka tuko pazuri, 8.8% sio mbaya bila shaka. Naam, lakini tuangazie swala zima la hiki kilimo. Mabadiliko ya tabia nchi ndio haya yako na sisi hapa tunapozungumzia swala zima la ukulima, swala la misitu, pengine nyinyi mwafanya nini haswa ili kuwasaidia hawa wakulima kuboresha shughuli za kilimo? Kama saizi utapata kiangazi kimekuwa na sisi, mafuriko yamekuwa na sisi, nyinyi mnakujia wapi hapa?
Shukran. La muhimu na la msingi ni ya kwamba wakulima ama kilimo katika nchi yetu kinategemea mvua, na pindi tu kunapokuwa na mabadiliko unapata kama kiangazi uliongea juu yake, pengine mvua imekuja ikakata, mkulima alikuwa ashapanda, lakini sasa hawezi akapata nini kipato kile ambacho alikuwa amelenga. Ama pengine mafuriko, mvua inazidi, mafuriko yanakuwa mengi, Pengine ile mimea ambayo tulikuwa tumekuza haiwezi kustahimili yale maji. So kama Africa Harvest, lengo letu hasa ni kuangazia mambo ya njaa, lishe na kipato katika Afrika mzima, sio Kenya peke yake. Ndio tuko Kenya, lakini miradi yote ambayo tunatekeleza iko Afrika mzima. Na kile ambacho tunafanya ni kuhakikisha kwamba tukiwa na washikadau wengine ambao wanatoka kwa taasisi za utafiti, tunatafuta ile mimea ambayo inaweza stahimili kiangazi. Tuseme kama mtama ambao unaweza kuwa kwa na ukomae kwa siku kama 90 hivi, 3 months.
Naam.
Kwa hivyo hata mvua ikija na ikate, angalau mkulima atapata kipato. Njaa pengine tutapunguza, na hata mvua ikiwa nyingi tutaweza kupata kipato juu, kwa vile mkulima ataenda kwa soko, na tutaangazia mambo ya njaa ambayo tungependa
Kukabiliana nayo.
kukabiliana nayo. Yeah.
Tunapozungumzia mbegu hapa, pengine mbegu za miche ambazo kila siku tuzungumzia, maanake mtu ndio utaniambia nipande mti, lakini nikiamka ni mti upi kwa mfano nitapanda? Waelewa? Hebu tuelimishe kuhusiana na hilo, ikizingatiwa kwamba mabadiliko ya tabia nchi ndio haya yako na sisi, misimu inabadilika kila wakati.
Wakesho unapata kuwa tuko na aina mbili ya miti. Kuna zile miti za kienyeji na miti za kisasa. Miti za kienyeji hasa hupandwa katika chemichemi ya maji ama catchment area ama kwa mountain ama kwa hill. Like, hizo ni miti zile za kienyeji, lakini miti sana hizi za kisasa kama cypress, kama prunus, kama eucalyptus unapanda mbali na chemichemi ya maji, na miti haya yanatumiwa sana kwa mbao. Unapata unatumia hizi for ile ya commercial ama matumizi ya kupata fedha. Ndio unapata tunaambia watu mwache kupanda eucalyptus katika chemichemi ya maji, mpande zile miti za kienyeji katika chemichemi ya maji. Na utapata kuwa hatupandi tu miti yoyote kila mahali. Kuna miti utapata zinakuwa vizuri katika huko highlands, zingine na zingine zinakuwa katika maeneo ya highlands, kuna zingine zitakuwa coast.
Maeneo kame, naam.
So ni vizuri pia kujua ni mti upi inafaa kuwa ipandwe wapi.
Lakini pengine tukifuatilia hapo, wengi huwa wanadhani mti kama huu wa eucalyptus kwa mfano, pengine unapaswa kupandwa hapo kwenye kuna chemichemi ndio pengine upunguze yale maji. Sijui kumekuwa na hiyo kasumba.
Shida ya eucalyptus ni kuwa inatumia maji mingi kuwa, kumaanisha pia itatumia maji ambayo yapo chini na yanaweza kausha chemichemi yote ya maji. So ndio tunaambia watu ipeleke mbali na maji, hapo itaweza kuwa kabisa.
Isije ikakausha. Aha. Na pengine Nehemia, tuzungumzie teknolojia. Ni swala ambalo liko na sisi na mara nyingi kama iwe ni miche iwe ni nini, mbegu kwa mfano, watu wakulima utasikia wanaambiwa pandeni mbegu za kisasa. Hata juzi tulipokuwa watu wakipewa mbegu za ruzuku, mbolea ruzuku, wanaambiwa msitumie hii, tumieni hii. Pengine tunapokuja hapo kwa mbegu na teknolojia ni nini, ni vipi mkulima anaweza akatumia hii teknolojia ambayo hatuwezi tukaiepuka ili kuimarisha uzalishaji?
Kama nilivyosema pindi tu tuna shida ya mazingara ama samahani, mabadiliko ya tabia nchi, utapata kwamba zile mbegu ambazo tumekuwa tukikuza pale mbeleni haziambatani na itabidi tupate mbegu ambazo zimefanyiwa utafiti na taasisi pengine za taasisi za kimataifa kama vile CGIAR Centers, kama ICRISAT, ambapo wamekuja na mbegu ya mtama ambayo itaongeza kipato kwa ile eka.
Pole. Naam. Naam.
Na sisi kama Africa Harvest tukichukua ile mbegu tunaenda kwa wakulima tunawasikiza, kwa vile ni vizuri wakulima wasikizwe hata utafiti. Jambo la kwanza, mtu akiwa na pengine ekari moja, badala ya kutoa magunia, hii mbegu ambayo imefanywa utafiti inaweza kumpa magunia kama 10 pindi tu anavyotumia mwelekezo ambao tukiwa kama taasisi na washikadau wengine tunawafunza wale wakulima. Kwa hivyo jambo ni kwamba zile mbegu ambazo tulikuwa nazo za kitambo zimefika mahali zimezoofika.
Naam.
Inabidi tuwe na teknolojia mpya ambayo itaongeza kipato na itaongeza mazao ili katika nchi tuwe tunaangazia jambo la kupunguza njaa. Tunajua vizuri ya kwamba tunatumia hela nyingi sana kuagiza chakula kutoka nchi za nje.
Naam.
Na hiyo hela ni hela ambayo tungewekeza pengine kwa ajira ya vijana. Kwa hivyo inabidi sisi kama nchi tuangalie ni
Lakini pengine hofu ya mkulima ni kwamba huenda hii mbegu ni ya GMO na wengi wangali hawana ufahamu wa kutosha. Je, utaondoa vipi hiyo kasumba kwa ule mkulima ambaye ako pale anahofia? Yeye anataka tu ile mbegu yangu nimekuwa nikipanda wanakausha alafu ndio napanda tena. Yeye anaamini hiyo ndio njia mwafaka.
Langu niseme ya kwamba ni vizuri wakulima wapewe habari ambayo inawafaidi. Kwa vile sio mbegu zote ambazo ni za GMO. Hata Kenya sidhani hata kama tushapewa ruhusa ya kuleta chakula cha GMO bado. Lakini kuna ule utafiti ambao unafanyika hasa hata na taasisi ya Kenya Agricultural Livestock Research Organization KALRO na wale wengine ambao nilisema ambao wametumia ule mfumo wa normal breeding, sio GMO, na wanaweza pata mbegu ambayo mkulima akitumia inaongeza kipato. Na ukiangalia na ile yetu ya kitambo, ndio tungependa zile zetu ambazo babu zetu walikuwa wanatumia za asili.
Za asili.
Lakini la msingi ni ya kwamba uwezi ukapata ukaongeza kipato ukiwa na zile, kwa vile ile genetic component yake ishakuwa chini, kwa vile tumeitumia sana. Kwa hivyo ni vizuri hali ya anga nayo ndio hiyo.
Na hali ya anga nayo ndio hiyo.
Pengine zile mbegu zingependa maji mengi ili zipate kukomaa, lakini hii ambayo imetoka kwa taasisi ambayo imefanywa utafiti kama nilivyosema, pengine baada ya miezi mitatu 90 days ishakomaa, na tuongeza chakula na kipato kwa kwetu katika nyumba. Ndio.
Hatuwezi tukazungumzia huyu mkulima tukose kuzungumzia, ama hatuwezi tukazungumzia hii misitu tukose kumjumuisha huyu mkulima. Unapata mara nyingi mkulima amelimbikiziwa lawama sana, anasemekana kwamba nyinyi ndio mwakatakuni, nyinyi ndio mwaharibu, mtakuja kulia kwamba kuna kiangazi, kuna mafuriko, lakini nyinyi ndio mlichangia. Sijui pengine hapa ikizingatiwa kwamba nyinyi mwapigania sana haki za kina mama na ndio ambao ni waathirika wakubwa na ndio vile vile wana tekeleza hizi shughuli, mwaingililia wapi hapa?
Tumepata kuwa katika Afrika wanawake sana wanatumia kilimo kama economic activity. Lakini unapata wanawake ndio wako the poorest at the same time. Kukiwa na mabadiliko ya tabia nchi, unapata kuwa ni wanawake pia ndio wanaoumia zaidi. Kwa sababu hawa ni wanawake ambao wanatumia kuni kupika, wanatumia makaa kupika, wakitaka maji hawa ndio wanaenda kutafuta maji ambayo inachukua muda mrefu sana kutafuta.
Naam.
Na pia tunaangalia ni vipi ambavyo wanawake wanahusishwa katika maneno ya mabadiliko tabia nchi. Na mmoja wao ni sana sana ni kuwafunza kuwa mnafaa kuwa mnaelewa maneno ya mabadiliko tabia nchi.
Naam.
Pia tunawahimiza kuwa tunawafunza njia mbadala ya kujitegemea badala ya kutumia tu hiyo agriculture. Pia jinsi ambavyo wanawake wana relate sana na forest ni vile kuna kitu ile inaitwa participatory forest management.
Bila shaka.
Huwezi kuwa una manage forest bila kujumuisha wale wanaoishi karibu nao. So kuna ile relationship ya forest na forest adjacent communities. Ndio hapo ambapo tunaingilia.
Pengine haya mafunzo ambayo ulikuwa umezungumzia awali yanatolewa vipi? Mkulima atayapata vipi? Maana utapata mara nyingi ndio tunatoa ule uhamasisho, wanapaswa wafahamu, lakini watafahamu vipi? Ndio sisi kama vyombo vya habari tutafanya hilo, nyinyi mwafanya nini? Na pengine unadhania ujumbe huu unaweza ukamfikia vipi?
Shukran. Sisi katika ile miradi ambayo tunatekeleza, tunatekeleza miradi tukiwa na vikundi. So pengine tuenda upande wa wapi Busia, pale Butula tuna mradi wa njugu karanga na tuna mbegu mpya ambayo ishafanyiwa utafiti ambayo inaweza kuongeza kipato.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Jambo la kwanza ni kuwaleta wale wakulima kwa vikundi ili angalau wakiwa wengi tunaweza tukarahisisha ile kazi ya wao kupata habari ile.
Mm. Mhm. Mm.
Alafu tukiwa pamoja tunafanya zile demonstrations tukiwa nao ili tuwasikize nao.
Mm.
Hii ndio mbinu ambayo tunaangazia, yenu ni gani? Ni njia gani ambazo tunaweza tukaongeza ile ya kiasili, kwa vile kuna mengi ambayo ya kiasili ambayo yanaweza yakatufaidi sana.
Mhm. Mhm.
Lakini kwenda mbele ni kwamba sasa hii tuna teknolojia nyingi sana ambazo zinakuja za dijitali. Na hapa ndipo pengine kama sisi shirika la Africa Harvest tunaangazia vijana hasa ambao wako katika umri wa miaka 18 na 35 wanaweza husishwa ili wawe ndio wanapeleka yale mafunzo kule kwa nyanjani na wanapata kipato, na baadaye utapata vile vijana wenyewe wataingilia ile ukulima, kwa vile kama tunavyojua average age ya mkulima Mkenya ni miaka 60 na asilimia 85 ya Wakenya tuko chini, sio sisi
Mhm. Naam. Mhm. Mm. Ala. Mm. Ya umri huo.
wako chini ya umri wa miaka 35.
Naam.
Kwa hivyo inabidi tuangazie miaka 10 ijayo, hao ambao washapita miaka 60, sisi hatuna ile nguvu ya kukuza chakula.
Mm. Mhm. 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 Mm.
Itabidi tuone ni vipi vijana hawa wachanga wataingizwa katika ule mradi.
Mhm.
So hiyo ndio, hayo ndio sisi kama Africa Harvest lakini sisi pekee yetu tukiwa na washikadau wengine na wafadhili, ndio ile miradi iweze kutekelezeka na hasa serikali za kaunti.
Mhm. Ehe. Mm. Mm. Mhm. Kuna swali hapa laibuka lafungamana na kilimo na pia hii misitu, hii miche ambayo yapandwa. Mwanamke huyu atafaidika vipi mfano na miche hii ambayo huyu anazungumzia, iwe ni miche ya kupanda mashambani, iwe ni miche ya matunda, iwe ni miche ya miti. Mwanamke huyu ananufaika kivipi?
Kwanza ni ile ukiuza mti ama mche yenye ume raise kwa nursery unaweza pata kipato.
Mm. Mhm. Mhm.
But ukipanda huo mti pia unaweza tumia kama pesa za matumizi ya nyumba.
Mm.
Unatumia miti kama kuzuia mmomonyoko wa udongo. Miti pia ni chanzo cha maji.
Mm. Mhm.
Miti imetumiwa kutumia kama dawa. Wengine wanatumia miti kama forest iko related na sectors nyingi kama ile ina promote wildlife, ina promote tourist, ina promote energy.
Bila shaka. Mm.
So unaona kuna relations nyingi ya miti
Mm.
na sectors zingine.
Mhm.
Lakini sana sana kwa ule mama ni kile kipato ambacho anakipata hapo nyumbani.
Anakipata hapo hususan baada ya kuuza miche. Na kuna suala la hili kongamano la COP, COP, COP kila mwaka. Huu mwaka nafikiri tuko na COP 29.
29, yeah.
Sasa ni yapi pengine huwa yanaenda yanajadiliwa pale, yanaidhinishwa, ambayo kulingana na wewe ama Femnet Ann, unaona kwamba yanaweza yakakumbatiwa na washikadau ili kuhakikisha kwamba tunasonga mbele kama taifa, tunafikia baadhi ya yale malengo ambayo tumewekeza?
Hasa COPs ni kongamano la barani, I mean, ulimwengu wote kuangazia maneno ya mabadiliko tabia nchi, na maneno ambayo yanaangaziwa ni sheria kuu ambazo zina miji ambazo zimesign hiyo agreement inafaa kuzingatia.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Sana sana ni maneno ya finance ama fedha, na hiyo kitu ni muhimu zaidi kwa sababu sisi kama Femnet tunapigania kuhakikisha kuwa wanawake wanaweza pata ile climate finance ndio waweze kujisaidia kama kwa zile sekta za climate smart agriculture, kama ni energy, kama ni forestry.
Mm. Mhm. Mm.
So ni kuhakikisha kuwa hizo fedha zimepatikana ndio waweze kuzitumia.
Mm.
Kitu kingine ambazo tunaangazia katika hizi COPs ni technology, tuweze kupata zile teknolojia ambazo kina mama wanaweza tumia kutegemea wakati wa mabadiliko ya tabia nchi, elimu, ile networking.
Mm.
Ama, kuna maneno mengi ambazo watu huenda kufanya COP.
pia na ile mafunzo kujua mengi kuhusu mabadiliko tabia nchi.
Pengine nyinyi mtafaidika vipi kongamano la aina hii? Huwa mwajumuishwa mara nyingi, na ni yapi ambayo mawili matatu pengine mnatoka pale katika kuhakikisha kwamba huyu mkulima pengine anapata pia mafunzo pale? Na pengine unapojibu hilo utueleze kuhusiana na rutuba ya mchanga, maanake pia ni swala ambalo huwa linaibuka mara nyingi. Ndio mbegu hii ni asilia, lakini mchanga ule ambao unaenda kupanda inakuwaje hapa?
Kweli. Okay. Dadangu ameelezea vizuri sana mambo ya COP, na pengine sina ubunifu sana katika mambo ya COP, lakini najua ya kwamba mkulima aliangaziwa, hali ya mkulima iliangaziwa, kwa vile tunajua ya kwamba mkulima anapewa kipao mbele, kwa vile tusipopata chakula kama binadamu maisha haiwezi yakakuwa vile tunavyotaka. Na kuna jambo hili la kukabiliana na hali, adaptation, ambayo najua katika COP 28 liliangaziwa sana. Ni vipi mkulima atawezeshwa hasa kwa habari ambayo itamfaidi ili aongeze adaptation ama kukabiliana na hali. Alafu mambo mengine kama Africa Harvest, kuna mradi ambapo twautekeleza sasa hii ambao unaangazia kurejesha nini, restoration maeneo ambayo pengine jamii imekata miti na inachangia kuathiri maisha ya mkulima. Huu mradi ambao tuwafanya katika kaunti kama tano hivi, Kwale, Kilifi, Elgeyo Marakwet, Narok na Migori, waangazia hasa kile kilimo mseto, agroforestry. Na agroforestry sasa ndio inakuja kwa kuongeza rutuba ya mchanga. Alafu jambo la pili ni kwamba mkulima apandi peke yake mimea, ako na ng'ombe, ako na mbuzi, ako na kuku. Sasa ukiongeza kile kilimo mseto, agroforestry, unapata kwamba kuna miti pale ambayo ni chakula cha mbuzi, na akishaipata ile mbolea ambayo inatoka kwa mbuzi ndio tunawahamasisha itumike kwa kuongeza rutuba.
Naam.
Lakini jambo la kwanza ni kwamba lazima waelewe mchanga wetu kuna shida gani. Kwa hivyo soil testing facilities na kuwahamasisha na kuhakikisha ya kwamba tunawashikanisha na wale ambao wanafanya hayo, alafu baadaye ni njia ipi watatumia, kama ni manyua ama ni njia ingine ya kutengeneza mbolea katika jamii ambayo inaweza ikaongeza rutuba
Naam. Rutuba na vile vile kuongeza chakula.
chakula.
Naarifiwa muda haupo nasi kabisa kabisa. Pengine tukimalizia, kauli ya mwisho.
Kauli yangu ni kuwa kila mwananchi ako na jukumu la kuzuia ama kuhifadhi mazingira. Ningeomba sana kama serikali ingeweza kuweka zile mikakati ama sheria ambazo zinaweza saidia mwananchi kuweza kupanda hizo miti. Kama katika serikali ya ugatuzi hatuna ile extension services ambayo inasaidia mwananchi kuelewa maneno ya agroforestry ama forestry.
Naam.
So hiyo ni muhimu sana. So kila mwananchi lazima tupande mti kwa mashamba yetu at least 10%.
Bila shaka. Una lolote la mwisho?
Ndio nalo la mwisho.
Sekunde 30.
Ndio, tukisoma Biblia tunasema, tuambiwa kwamba sisi binadamu tulipewa kazi mbili na Mungu, kuchunga na kufanya kazi. Kwa hivyo lazima tuchunge. Na kuchunga ni nini? Kuhakikisha kwamba yale maeneo ambayo yameathirika tumepanda miti. Kwa vile tusipofanya hivyo, kizazi kijacho kitatuuliza ni kitu gani mfanya.
Bila shaka.
Kwa hivyo kuhamasisha kila mtu, lazima tuyafanye haya kwa dharura.
Asanteni, sitaki niongeze wala nipunguze. Huyu ni Nehemiah Mboro, ni kinara wa mipango kutoka Africa Harvest. Asante sana kwa kauli zako, na vile vile tumekuwa na Antek, ni mratibu haki ya mabadiliko ya tabia nchi kutoka shirika la Femnet. Asanteni sana kwa kauli zenu. Mtazamaji, nimekuwa na hodha Cecilia Wakesho Mathuva. Niruhusu niwapishe wana KTN leo hadi wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa.